Vizuri.
Kwingineko, wadau kutoka sekta ya usalama maeneo ya mpaka ya Turkana na Pokot Magharibi wamekongamana mjini Lodwar kutathmini hatua zilizopigwa kuzuia wizi wa mifugo. Mkutano huo pia umetathmini mikakati iliyotumiwa kuhakikisha wizi wa mifugo umekomeshwa mpakani katika kipindi cha mwaka mmoja sasa. Wakazi wa Aroo Kainuk wamekuwa wakizozania ardhi ya malisho. Aidha, mashirika yasiyo ya kiserikali yamekuwa yakiendesha kampeni za kuhamasisha jamii kutafuta mbinu mbadala za kujikimu na kukomesha wizi wa mifugo.
Tulikuwa tunapanga twende wamama wawili watatu, twende huko ng'ambo, tukiongea na wamama, tukiongea na wale marafiki yetu Mapokoti wako ng'ambo ile, tukitafuta amani ili hata mfuko ya hawa wasikuje kuingiza kwa chakula chetu. Kwa hivyo, kwa hiyo yote sisi tumefurahi.
The livestock that is being stolen in Turkana, Aroo sub-county is ending up in markets like in Uganda, in Ethiopia, and other markets. So as that Resilience Fund came on board, and they have helped us to work with the community to make sure that we reduce this issue of cattle rustling.
Serikali na jamii kwa ujumla zimetakiwa kuunga mkono masuala yanayohusu vijana, hasa wale wanaoishi nyanjani.